Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Ni vilio na simanzi vimetawala katika msitu wa Ngaramaro uliopo katika kijiji cha Mtapa wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe wakati wa kufukuliwa mwili wa mfanyabiashara wa vitunguu Jackoson Charles aliyekuwa mkazi wa mkoani Morogoro ambaye aliuawa na kisha mwili wake kupatikana siku chache zilizopita ukiwa umenyofolewa baadhi ya viungo. Kwa mujibu wa ndugu wa marehemu huyo, wamesema kuwa Jackson alipotea tangu Oktoba 22 mwaka huu baada ya kuwasili mkoani Njombe kwa lengo la kufuata biashara ya vitunguu, lakini cha kushangaza mawasiliano yake yalikatika ghafla, kitu ambacho si kawaida. Waliamua kutoa taarifa katika kituo cha polisi. Wakizungumza kwa majonzi, ndugu pamoja na wafanyabiashara wenzake na marehemu huyo wameeleza mazingira ya kupotea kwake, huku wakilaani kitendo kilichofanywa kwa ndugu yao huyo na kuamua kufukua mwili kwa lengo la kwenda kuuzika nyumbani kwake.
Rafiki yangu ambaye nilikuwa nafanya naye biashara alikuja huku kwa ajili ya kununua vitunguu, na mimi ndio niliyemwagiza aje anunue huku vitunguu. Baada ya siku ya tarehe 22 saa 3 za usiku, simu yake kupokelewa na mtu ambaye nisiyemfahamu, sauti ikawa ni ngeni, na baada ya hapo akawa hapatikani. Ndipo mashaka yaliponijia, tukaendelea kumtafuta, kila tukipiga simu haipatikani. Nikajaribu kuwashirikisha ndugu zake, nao wakawa wanasema hawajapata mawasiliano yake. Hasa na ile simu mimi nilikuwa nampigia ili nipate kujua, kumuelekeza kwamba kuna hela nyingine nimemuingizia 950,000. Lakini sasa baada ya kufuatilia kumpigia ndo simu ikapokelewa na mtu mwingine. Kwa tuna mashaka labda kadondosha simu. Tumemfuatilia kwa muda mrefu toka tarehe 22 saa 3 za usiku. Ikatulazimu mpaka tusafiri tuje huku. Nimekuja kumtafuta. Nimezunguka vijijini kwa mtendaji, lakini namshukuru Mungu nimefanikiwa kumpata.
Mtoto wa watu anategemewa na familia yake, ana mamake anamtegemea. Sawa, leo hii anakuja kuzikwa kinyama kama mbwa hapa.
Miguu haipo, mikono haipo.
Miguu na mikono amekata, miguu yote na mikono amekata. Huyu mamake anamtegemea. Sawa, na watoto wake ndio waende shule. Unafanyaje mheshimiwa?
Boston Vaaye ni mtendaji kata ya Kidugalo wilayani humo ambako marehemu alikuwa anafuata biashara hiyo. Ametoa maelezo juu ya tukio hilo.
Majina naitwa Boston Vahaye, ni afisa mtendaji wa kata ya Kidugala iliyopo mkoa wa Njombe, wilaya ya Wanging'ombe. Yes, ni kweli tulipata taarifa kuwa kuna mfanyabiashara alikuja kwenye kata hii akiwa anafanya biashara kununua vitunguu, lakini baada ya muda kidogo tukuja kusikia kwamba kuna mtu kuna wafanyabiashara wenzake walifika ofisini wakiwa na RB kwamba wanamtafuta kijana mmoja anaitwa Jackson Charles, akiwa wanadai kwamba hajarudi tangu alipotoka huko Dar es Salaam. Lakini baada ya muda mfupi tulikuja kupata taarifa kwamba kuna mwili uko porini, mtu huyo akiwa amekufa. Kwa hiyo tukaenda tukajiridhisha kama mtendaji pale uko porini, lakini pia ule mwili ulikuwa umeharibika sana sana, ulikuwa umeharibika sana. Viungo baadhi havikuwepo, kwa mfano miguu, mikono, kwani ulikuwa umeshaharibika sana. Kwa hiyo tukatoa taarifa polisi. Baada ya pale polisi walikuja, na walipokuja, kwa sababu hatukuwa na tukio kwenye kata yangu kwamba nani amepotea wala jirani, kwa hiyo kwa kuwa ulikuwa umeharibika sana, basi ukazikwa eneo lile lile huko.
Ikumbukwe kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Issa alieleza mazingira ya kupatikana kwa mwili huo ambao ulizikwa katika msitu huo Desemba 5 mwaka huu.
Tumekuta mwili wa binadamu umebakia, kuna fuvu la kichwa, mkono haupo na mguu mmoja haupo. Tumekuta mguu mmoja una suruali. Katika uchunguzi wa jeshi la polisi tukaangalia kwenye mfuko na kukuta kuna ATM kadi. Ile ATM kadi tumejaribu kuiangalia, mtu yule ametambulika na inasemekana ni mtu ambaye ananunua vitunguu maeneo ya Wanging'ombe. Huyu mtu ni mkazi wa Morogoro ama Dar es Salaam. Hawa watu wa Morogoro na Dar es Salaam, kama kuna mtu mnunuzi wa vitunguu amepotea, na taarifa kituoni ilikuwepo. Na uzuri wake tumejaribu kuulizia wananchi, Na tumepata mtu mara ya mwisho aliyekuwa naye, na huyu katika mahojiano hajapinga kabisa kuwa naye na ameelezea tukio kabisa mpaka huyu mtu amepoteza maisha. Kwa hali kama hiyo, wananchi tunawasihi, mnapokutana na mtu labda amefariki yuko vichakani, mtujulishe tuweze kufanya upelelezi kwa haraka. Leo hii tumefanikiwa kupata hii item card, imetusaidia. Kama kusingekuwa na item card tusingejua huyu mtu ni nani, lakini tumekuta mguu mmoja na fuvu la kichwa, lakini imetusaidia kugundua huyu mtu ni nani, na watu wamegundua huyu alikuwa na nani. Na bahati nzuri yule aliyekuwa naye kweli amekiri kuhusika na mambo yaliyopelekea mpaka huyu amefariki, na fedha aliyokuwa nayo waliichukua.